Kuna watu wajinga, natumia neno, wanasema huko nyuma watu walikuwa wanatangazwa. Actually hapa tulipo sasa tumerudi nyuma kuliko tulivyokuwa mwaka 95. Badala ya kuprogress, wakala wa kusimamia kituo, wakala ni wa kwangu mimi mgombea. Wakala anakwenda kusimamia maslahi yangu na ya chama changu. Wakala haendi kusimamia maslahi ya mkurugenzi. Wakala wa CCM anakuja kusimamia matokeo ya mtu wa CCM, sio ya mkurugenzi. Mkurugenzi naye ana mwakilishi wake pale ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Lakini inakuwaje mkurugenzi ambaye ana msimamizi wake anataka pia akontrol mawakala wa vyama, wakala wangu mimi? Yaani kwamba ananiambia lazima amwapishe, asipomwapisha mimi sina wakala. Sasa huyu wakala ni wa kwangu wa mkurugenzi? Si kama mnanielewa hivi? Mnaelewa vizuri ninachokizungumza? Alafu kuna mpuuzi mmoja, tatumia neno mpuuzi, anasema anaweza kulinda hizi kura. Wakurugenzi wakiamua wasiapishe au mawakala wote.
Maana ni hiari.
Hilo la kwanza. Pili, mimi nilipogombea mwaka 2008 na mwaka 2015 na mwaka 2010, sisi tunaweza kupeleka mawakala. Hii kata ina vituo vingapi vya kupigia kura? Eti mwenyekiti? 8. Unaweza kuamua ukapeleka kuapisha mawakala 30 kwa mtendaji. Alafu wewe siku ya kuingia kwenye kituo ukaamua naye taka aingie kwenye kituo cha shule ya msingi Kigera ni Mwembe, ni mzee Georges, ni Chacha Heche au ni nani, wewe mwenyewe. Lakini leo wanakuambia kama kuna vituo 8 upeleke watu wa 8 kuapishwa, na huo umetaja huyu Georges ataingia kituo cha shule ya msingi A, huyu Chacha ataingia kituo cha shule ya msingi B. Huyo ni wakala wako au ni wa kwao? Uandike na namba yake ya simu. Wao sasa wanaweza, na unampeleka siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Maana yake nini hapo? Wamteke, wamuue, wafanye nini, alafu waseme siku za kuapisha zishafanya nini? Shakwisha. Zamani ulikuwa unaapisha mawakala wengi, hawajui hata utakayeingiza kwenye kituo, kwa hiyo hawahangaiki na mawakala. Haya, kanuni ya 16. Kanuni ya ngapi? Ya kanuni hizi tulizokataa kusaini inasema hivi: wakala haruhusiwi kuingia kwenye kituo na simu au kifaa chochote cha kurekodi cha kielektroniki. Karne hii ambayo serikali inafanya kazi kwa mtandao, alafu matokeo ya kura ni kitu cha wazi, sio cha siri. Kwa nini uzuie wakala wangu kuingia na simu kwenye kituo? Huyu wakala akipata tumbo la kuhara anataka, sisi binadamu, unaweza kutoka hapo kaingia kwenye kituo, hata kafia kwenye kituo, akaugulia kwenye kituo, akakwambia njoo unibadilishe ulete wakala mwingine, atakupigia kwa kutumia simu ya nani? Mnanielewa vizuri? Kwa haya ni maandalizi ya watu wanaiba uchaguzi kwa kanuni. Kwa mtu anayekwambia atalinda kura, anazilindaje kura ambazo zimeshaibiwa kama zitakuwepo? Watu wa Musoma, mnanielewa? Sisi viongozi wenu tuna akili na tunajua na tumejiandaa kupigana mpaka tubadilishe nchi hii. Hatuko tayari kusafisha uchafu wa CCM. Sikilizeni niwaambie. Mnafikiri hawa vikaragosi wasingekubali kutumiwa na CCM wakasema wote, kwa sababu hakuna mtu ambaye haoni haya sio makosa, ni aidha umehongwa au umekubali kuwatengenezea watu legitimacy ambao hawana, of course, kwa sababu wamezunguka nchi nzima. Actually sio nchi, wameselect tu, sisi tumezunguka nchi nzima. Watu ambao wamehutubia wote ukiwaunganisha ni mkutano wangu kijijini kule kwa Ndugai, sehemu inaitwa Murali. Ndio ukikusanya, kwa sababu anahutubia watu 6, 10, 5, sehemu nyingine wanakosa watu wanaenda ndani. Uongo kweli?
Ndio watu hao. Hebu fikiria watu wote hawa tungesema hivi, tunataka kuanza mabadiliko au CCM kajifanyieni uchaguzi wenyewe. Unafikiri wangeenda peke yao? Nchi ya vyama vingi wangeenda peke yao? Wanaiambiaje dunia? No reforms. Tuseme ukweli, tuseme tu ukweli, ukweli wa Mungu. Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye ballot, kuna watu watapiga kura nchi?
Sana utiko.
Sema tu ukweli, Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Kwa sababu tusipokuwepo hata vile virushwa wanavyopeana vya hapa na pale vya kufanya kampeni havipo. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu Chadema haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima. Wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani. Umenunua si baiskeli, si unaogopa nini kama unajiamini? Weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya, hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi. Tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa nini? Wa maneno maneno. Mimi ni Simba mwanachama wa kadi. Sawa sawa? Hii hapa. Sio? Tumegongwa vizuri. Si tulipigwa mbili, si ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi Chadema tuko tayari. Au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani, na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais.
Mpaka kuwapa.
Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Sheria zao. Hii hapa ni sheria inayoitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru. Sasa naweza kuisoma yote, ni ndefu, lakini hii sheria inaeleza namna ya kupata mwenyekiti wa tume na makatibu wa tume, ibara ya kwanza, ibara ya pili, si inaitwa sheria gani, namna ya kupata si nini, kuanzishwa na muundo wa tume. Kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano inayoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74(1) na ya katiba ambayo itajulikana kama Tume Huru ya Uchaguzi. Tume itakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wengine watano wa kuteuliwa na rais.
Rais atateua wajumbe wa tume kama ifuatavyo: mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina yatakayopendekezwa na kamati ya usaili ya kuanzisha masharti ya ibara ya 74. Wajumbe wengine wa tume kutokana miongoni mwa majina yatakayowasilishwa na kamati ya usaili baada ya kufanyiwa usaili. Sasa hii sheria yao pamoja na mapungufu yake mengi, na ni sheria ya kijinga ya hovyo, inasema hivi: mwenyekiti wa tume atapatikana kwa usaili, kwamba watu wataomba, watapendekezwa, wataenda kwenye kamati, watahojiwa, majina yatapendekezwa, yataenda kwa rais, rais atateua miongoni mwa yale majina yaliyo kwenda kwake, na wajumbe hivyo hivyo. Sasa hivi kuna mwenyekiti wa tume anaitwa Jaji Mwambegele. Jaji Mwambegele alifanyiwa usaili lini? Amewahi kufanyiwa usaili? Yaani hata hiyo yakini macho tu. Sheria yao inasema mwenyekiti wa tume atafanyiwa nini? Sasa huyu wa sasa hajafanyiwa usaili. Katibu ambaye ndio mkurugenzi wa tume Bwana Kailima hajafanyiwa usaili. Wajumbe watano ambao ni makamishna watano hawajafanyiwa usaili. Rais anapaswa apelekewe majina, kamati ya usaili imeshawafanyia, na hiyo kamati inaelezwa itakuwa si na jaji gani, si jaji mkuu, si nani nani, inaeleza. Ningeweza kuwasomea yote, lakini wao ndio wanafanya usaili, wanapeleka majina kwa rais ateue miongoni mwao. Sasa haya majina yote, hiyo ndio sheria ambayo tunaambiwa imetungwa, tume huru, ndio mnayosikia mabadiliko. Sasa inasemaje? Kifungu cha 27 kinasema hivi: mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii, mtu yoyote ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume ataendelea kushikilia madaraka hayo hadi pale ujumbe wake utakapokoma. Kwa hiyo tuna sheria mpya inaitwa sheria mpya ya tume huru. Tunaambiwa tume huru ya uchaguzi. Lakini kwenye hiyo sheria kifungu cha 27 kinasema wale waliokuwa viongozi wa ile ambayo haikuwa tume huru wataendelea kubaki kuwa viongozi mpaka uteuzi wa, mpaka madaraka yao yatakapokoma. Sasa madaraka yao yanakomaje? Ukisoma ibara ya 8 ya sheria hii inasema aidha amekufa au amekuwa kichaa au amejiuzuru au ameugua ameshindwa kutekeleza majukumu yake au muda wake umeisha kawaida. Kwa hiyo tunaambiwa tuna tume huru, lakini viongozi ni wa ile ambayo haikuwa tume huru. Sasa ndugu zangu, ujinga kama huo nani anaukubali kwenye dunia hii? Hivi mnanielewa vizuri? Wanasema sisi twende kwa mesi ya CCM, twende kwa huruma ya CCM. CCM inapotaka itupe wabunge si wawili, watatu, wanne. Na nimemsikia mwingine anasema hata tukipata wabunge watano tu tutazuia. Anatoa sheria eti sheria mbovu si ya sheria mbovu ya usalama wa taifa imepitishwa kwa sababu hakukuwa na wabunge wa upinzani. Ujinga, tunafikiri Watanzania hawana akili. Tulikuwa bungeni wabunge 105 wa upinzani, lakini CCM walipitisha bajeti zote za hovyo kwa sababu walikuwa na wingi, tyrant of number, walikuwa wanatuzidi. Wako na kura zaidi ya 270. Sisi tuko 105 tu. Spika anakaa pale juu anasema wanaosema ndio waseme ndio, ndio, wanaosema sio, sio, wanaosema ndio wameshinda. Sasa huyu mtu mwongo huyu anatuambia sisi akiwa na wabunge watatu eti watakuwa na sauti kuliko wabunge wa CCM 105.
Pigania utumbo.
Pigania tumbo. Sheria mbovu ya mitandao ilipitishwa tukiwa bungeni tuko 105. Sheria mbovu ya vyombo vya habari ilipitishwa tukiwa bungeni, tukapigana tukashindwa. Watu walitekwa, tukaingiza hoja ya Beni Sanane. Watu waliuawa Mkiru, tukaingiza hoja. Wakina Azory Gwanda, tumeingiza hoja. CCM wanatumia spika hata mkiwa na namba kama spika ni wa kwao, tulia, yule anakuwa kama jiwe, hasikii, haelewi. Wakapitisha maovu yote hayo tukiwa pale bungeni. Licha ya hivyo, anaposema uongo kwamba akipata wabunge watano, leo huyo anayesema hivyo wana wabunge wanne kutoka Pemba.
Mbona hawajazuia hiyo sheria? Au hao sio wabunge? Anataka mpaka yeye awemo kwa sababu zake, anajifanya kwamba tuchagueni. Sisi tunataka sheria ibadilike, tufanye total overhaul ya nchi hii. Hii nchi haihitaji kuzibwa viraka. Hii nchi inahitaji total overhaul. Sema total overhaul.
Total overhaul.
Nchi hii inahitaji total overhaul. Samia aende kwao Kizimkazi, tuwe na rais, tuwe na bunge, tubadilishe nchi hii, watu wetu waishi vizuri, ndicho tunachohitaji. Ulishawahi kuona wapi? Kwa mfano, eti forms zichukuliwe hapa na wanachadema 100 au 10 wa Musoma, alafu majina ya watu 10 yaende taifa, alafu taifa ndio eti lirudishe watu watatu, eti chagueni miongoni mwa hawa. Wewe kule taifa, ngoja niwaambie, kwa mfano wajumbe wa kamati kuu ya Chadema ilivyo, kuna mjumbe anatoka kanda ya kati Dodoma, kuna mjumbe anatoka Pwani, kuna mjumbe anatoka Nyasa kaskazini, si wapi, na kuna wajumbe wengine wamechaguliwa randomly. Na huyo mjumbe anajuaje kwamba huyu Mwembe ndio watu wa Musoma wanamuhitaji? Ndio maana zamani mnapiga kura za maoni zinaenda, nyie mmerenki maoni, kura za nini? Maoni ya nani? Maoni ya wananchi, kwamba nyie mnaotoka. Ndio maana mnapotoka huko kwenye matawi kata, mnakuja kupiga kura, sio maoni yenu. Mmesikiliza mnaokaa nao wanakuambia tuletee Heche. Mkija kwenye chama mkienda tofauti. Mwaka 2010 nilipokuwa nagombea ubunge, niliwaambia watu wa Tarime pale kwamba sikilizeni, sisi Chadema tumejikusanya hapa kupiga kura za maoni, maoni ya wananchi. Wananchi wakikwambia tuleteeni mchicha, msipeleke kisamvu. Na ukaenda eti kueleza eti hata huu hiki kisamvu ni mboga za majani tu kama mchicha. Wanaelewa ladha ya mchicha na wanaelewa ladha ya kisamvu. Msifanye makosa. Hawakusikia, tukapigwa chini 2010. Kwa hiyo mnapopiga kura za maoni mnapeleka signal taifa kwamba mtu watu wanayempitisha ni huyu, na taifa halipaswi kupinga. Sasa CCM ni tofauti, yaani hata kwao ndani hakuna hata kura za maoni. Kwa hiyo ni kikundi katakaa kanapeleka watu watatu watatu kwamba lazima miongoni mwa hawa ndio tunataka, na tena wakishamaliza wale miongoni wanapelekwa, hata wale miongoni wakiona yule wanayemtaka hayumo wanakata tena wanapeleka mwingine. Si kama mnanielewa? Kuna chama hapo? Kuna chama hapo?